Kama wao wana moto ule ule waliomfunga Wydad, then logic dictates kwamba wanaweza wakamfunga Simba pia wakiwa kwenye uwanja wao, especially kama walishawahi kumfunga Simba ugenini. So haitokuwa rahisi, lakini it's possible.
Naam, kama ambavyo mnafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wana safari ya kuelekea Botswana kukutana na timu ya Jwaneng Galaxy katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikubwa sana ni kutaka kufahamu ni timu ambayo ina historia kubwa dhidi ya Simba ambao Simba walitolewa na hii timu miaka kadhaa iliyopita. Niko na Jeff Lea kuweza kuzungumza naye hapa. Jeff Lea, kuelekea katika mchezo huo ambao Jwaneng Galaxy anaenda kukutana na timu ambayo kihistoria Simba walishinda gemu Botswana, lakini walivyokuja Tanzania iliwatoa. Lakini pia Simba ina kocha mpya. Tuanze kwanza kocha mpya wa Simba. Mchezo wa kwanza anaenda kukutana mashindano ya kimataifa. Unafikiri itakuwa ni sehemu nzuri kwake kuanzia na anaweza kufanya vizuri?
Nadhani sababu ya wao kama klabu kumchukua ni jinsi ambavyo wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Nadhani kwa mfano wameangalia alivyoipa Usma kombe la klabu la kombe la shirikisho, amewapa pia Super Cup. So ni kocha ambaye wameangalia CV yake na wakaona kwamba anawafaa, na nadhani wanaamini kwamba anaweza kuwasaidia kuleta tofauti pale ambapo wameshindwa kwenye miaka ya nyuma, na of course tunajua kwamba position ya kufika nusu finali kutoka robo finali imekuwa ngumu kwa Simba, so I believe hilo ni moja kati ya sababu ambazo ziliwapelekea wakampa ajira.
Kocha kwa ukubwa wake aliyokuwa nao, kwa upande wa wachezaji kidogo inaweza kaongeza discipline kidogo na kuongeza morali kwenye timu, wakajiona nao ni wakubwa kama alivyo kocha.
Ya, naamini kwamba ukubwa wa Benchikha unaweza ukawa msaada kwa Simba, kwa sababu tumeambiwa viongozi wa Simba wanasema kwamba Robertinho amefukuzwa kwa sababu ya kupoteza dressing room. Kwa hiyo wao labda kwa sababu ya kutaka kuaddress hili wameleta kocha ambaye wanajua hatopoteza dressing room. Na of course Benchikha ni kocha mkubwa. Ndio current kocha ambaye ameshinda makombe mawili katika makombe matatu ambayo yanakuwepo Afrika. Of course hii AFL ni kombe jipya, kwa hiyo labda tunaweza tusizungumzie sana, lakini Afrika hapa makombe yaliyoko ni klabu bingwa, shirikisho na Super Cup. Kwa hivyo amebeba mawili kati ya hayo na huo ndio ukubwa wake. It means kwamba hatovumilia kupangiwa, kupewa masharti ambayo labda yeye anayaona sio, hatovumilia labda mchezaji ambaye hana achievement yoyote kubwa katika mpira wa Afrika kama alionayo yeye za coach, pale atakapopewa ukubwa kuliko yeye. So I believe labda tunaweza tukashuhudia vitu ambavyo hatujawahi kuvishuhudia Simba, kwa sababu pia usisahau kwamba last season kuna mchezaji Simba walimwacha Nelson Okwa, kuna maneno alizungumza, alisema kwamba viongozi huwa ni kama wana maelekezo ama wanatoa maagizo ya nani acheze nani asicheze. Kwa hiyo maybe kama maneno yake yalikuwa ni ya kuaminika, we don't believe kwamba Benchikha atakuwa ni wa kupangiwa ama wa kuambiwa kwamba Chama sijui lazima aanze, sijui Saido aanze, sijui hivi na hivi. Sisemi kwamba ndio ilivyo hivyo, lakini nanukuu maneno ya Nelson Okwa, alisema kwamba kuna wachezaji ambao yanatoka maelekezo kwamba lazima waanze. Kwa hiyo I believe kutakuwa na mabadiliko kwenye hilo.
Dhidi ya ASEC Mimosas tumeona Simba ambayo iko unga, watu wanazungumzia yani haionekani kama inacheza mpira ambao tumeuzoea kwa kipindi kifupi hiki. Kocha bila michezo mingine hapa katikati, bila mchezo wote wa kirafiki, mchezo wa ligi bila kucheza, anaenda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Kuna uwezekano kweli akawa tayari ameshapata kitu cha kwenda kukifanya kwenye tukio kubwa?
Of course hii sio nzuri. We have to be honest. Timu ina wachezaji 30 na ukiangalia Simba kuna wachezaji ambao hawajaweka alama yao, hawajajiestablish kwenye kikosi bado. Sidhani kama tumemuona mtu kama Miquissone kwa dakika 90 kwenye game yoyote. Sidhani kama tumemuona mtu kama Onana kwa dakika 90 kwenye game yoyote. So kuna kundi la wachezaji ambao we need to see them, na labda ingekuwa busara kama Simba wangekuwa na mechi ya ligi before mechi ya Jwaneng Galaxy, angalau ingempa. Mimi nisingependa kuona Simba mechi ya kwanza ya kocha inakuwa ni mechi ya ligi ya mabingwa baada ya kuwa wamefanya vibaya katika mechi ya nyumbani iliyopita. I would like angepewa game hata ya FA ama ya ligi ili awe anajua kabisa kwamba ni nani ambaye nimemuona kwenye kikosi hiki ambaye labda sitohitaji kumuona katika kikosi ambacho kitacheza mchezo wa kimataifa, kwa sababu hizi games zina weight tofauti. Of course ukiangalia kwa mfano Simba amecheza na Namungo na ASEC.
Matokeo ni yale yale, huku wametoka 1-1, huku wametoka 1-1. Namungo na ASEC sio timu za level sawa. Of course, hakuna aliyetegemea kama Simba ingepata matokeo immediately baada ya kumfukuza kocha Robertinho. Kwa hiyo sidhani kama yale matokeo ama matukio yaliyotokea kwenye game ya Namungo na game ya ASEC yana uhusiano wa moja kwa moja. And of course kutoka sare sio kila siku ni matokeo mabaya, unajua. Kwa sababu Simba alitoka sare na Ahli tukamsifia kwamba for the first time amecheza game mbili na Ahli hajapoteza hata moja. Kwa hiyo ni mazingira tofauti, and again sidhani kama ni nzuri na inamsaidia kocha kwamba mechi yake ya kwanza inakwenda kuwa ya ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Should have been mechi ya ligi hapa ambayo ina wepesi kidogo kumsaidia ajue wachezaji, and then angejua nini cha kufanya against Jwaneng Galaxy.
Swali ni kwamba atatoboa, anaweza kaibuka na ushindi kwenye gemu hiyo au atapasuka?
Naamini ushindi unaweza kupatikana kwa sababu Jwaneng Galaxy hata wao toka walivyocheza na Wydad hawajacheza mechi ya ligi. Mechi yao iliahirishwa kwenye ligi the same way kama tunavyoona kwa Simba hapa. Sisemi kwamba hiyo ndio itakuwa sababu ya wao kufungwa, kwa sababu kama wao wana moto ule ule waliomfunga Wydad, then logic dictates kwamba wanaweza wakamfunga Simba pia wakiwa kwenye uwanja wao, especially kama walishawahi kumfunga Simba ugenini. So haitokuwa rahisi, lakini it's possible. Huyu Benchika tulimuona alikuja Dar es Salaam hapa akaifunga Yanga. Tumeona kwenye Super Cup kawaongoza kuwafunga Ahli, so maybe it's possible hata Jwaneng Galaxy pia, even though haitokuwa rahisi.
Kitu ambacho naweza kukimaliza nacho sasa hivi sasa kwa kuambia mashabiki wa Simba wana mategemeo makubwa sana juu ya kocha huyu.
Ya, nadhani cha kwanza kabla ya mashabiki, ujumbe unapaswa kuwafikia viongozi angalau hata misimu miwili ama zaidi, kwa sababu makocha wameshafukuzwa sana na tunaona haina msaada kwa timu. Na sikubaliani na yoyote ambaye anasema kwamba eti hata wakati ule Simba inashinda ilikuwa inafukuza makocha. Nadhani misimu minne imepita na tumemwona Yanga hapa anatoa misimu miwili. Kwa hivyo what happened misimu minne iliyopita is a bit irrelevant kwenye scenario ya sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi uongozi unapaswa kumpa nafasi, unapaswa kumpa uhuru, lakini na mashabiki pia nao wafanye hivyo hivyo, kwa sababu tusisahau kwamba mashabiki ndo walimpigia kelele Robertinho kwamba aingie katika mfumo wa wachezaji, sio wachezaji waingie katika mfumo wake, and I don't think that's healthy kwa timu yoyote. Kocha anapaswa kupewa uhuru, kwa hiyo mashabiki wamuelewe.
Kocha mwenyewe anaonekana sio kama mkaaji sana kwenye vilabu, anaonekana ni mtu wa kuondoka hapa na pale na vilabu vingi sana akavitumikia. Unamwona ndani ya Simba atakaa kwa muda gani?
Nature ya coaching iko hivyo. Sidhani kama hii ni kwa Benchika peke yake. Leo hii ukienda kwenye timu yoyote ile, makocha wengi especially katika mpira wa Afrika, makocha wengi huwa wakai wana wastani wa kukaa na timu miezi 6, miezi 8, mwaka, sio zaidi ya hapo. Hata top coaches wale atakaa kwenye timu labda maximum miaka miwili. Pitso alikaa Ahli 2.5 years peke yake. Huko alikokwenda Saudia nako hakudumu zaidi ya miaka miwili. UAE nako tunaona tayari amekwisha fukuzwa kazi, hakudumu hata zaidi ya msimu mmoja. Kwa hiyo ni nature ya kazi. Hata makocha wetu loko hapa, kwa mfano Zuberi Katwila, tumeona alianza Mtibwa akaenda Ihefu, sasa hivi karudi Mtibwa mara tatu hizo. Kwa hiyo hata local coaches tunaona kwamba nao, ukimwangalia kocha kama Mecky Maxime alienda Mtibwa akaenda Kagera, sasa hivi yuko Kagera, sivyo? Alienda Cambiaso. So hata makocha wazawa pia unaona kwamba hawana stability. Nadhani has to do with uongozi, kwa sababu sio yeye ambaye anajifukuza kazi. Of course aliondoka kwenye ajira ya mwisho. And one thing about top coaches ni kwamba wana msimamo, kwa sababu anajua nini ambacho anakileta kwako, na ukimzingua zingua of course ataondoka. So sidhani kama ni issue ya kumtazama yeye Benchika seclusively ama exclusively kama mtu ambaye anapenda kuondoka ondoka sehemu anazokwenda. Hapana, ni wewe kama usipomwekea mazingira ya kufanya kazi, that's you, sio yeye. Yani wewe huwezi ukasema unajua kabisa huyu kocha ana msimamo, alafu wewe humwekee mazingira anayotaka, kwa sababu unajua kabisa bwana, mimi utafika muda sitaki kumfukuza huyu ili nisimlipe fidia, nataka aondoke mwenyewe. Kwa hiyo unamwekea mazingira magumu, of course ataondoka, lakini sifikirii kwamba hiyo ni issue ya kuistick kwa huyu kocha mwenyewe, wakati karibu makocha wote wako hivyo.
Ilisikika saa akizungumza kwamba atamwangalia mchezaji ambaye anajituma, lakini kwenye viwanja vya mazoezi na jinsi ambavyo mchezaji anaweza kutumikia yale ambayo anamwagiza afanye. Kuna vijana wengi, mfano kama Mohamed Musa aliitwa, ni mchezo mmoja ambao nakumbuka dhidi ya KMC, aliingia na akafunga, toka pale hajaonekana tena. Vijana kama hao unaona wana nafasi. Kuna wachezaji wengi kama kina Kazi, sio kina nani, Chilunda, unaona nafasi nani katika wachezaji ambao waliongezewa ndani ya Simba unaona wanaweza kupata nafasi mara baada ya kocha huyu?
Yeah, kwanza mtu kama Shabani Idi Chilunda mimi I would like to see anapewa nafasi. Ni mchezaji ambaye ana uwezo. Inawezekana labda career yake ilipitia changamoto ambazo zimemfanya anase sehemu, lakini nafasi ya kurevitalize career yake bado anayo kwa sababu umri unamruhusu na hajafikia sehemu ambako anaelekea kudecline physically. Unajua mchezaji kuna wakati unaweza ukawa na kipaji lakini umri labda umesogea ama injury umepatapata ambazo zimekulimit. Kama ulikuwa na mbio, mbio zimepungua, kama ulikuwa mtu wa kujiposition sasa hivi unaogopa hata kukabiliana na mabeki, ulikuwa na uwezo wa kudribble, sasa hivi ukipata mpira unatoa. Lakini sidhani kama Chilunda anaathiriwa na lolote kati ya hilo. Sidhani kama katika career yake amekuwa mtu wa kupatapata injury na bado yuko katika umri. Sidhani kama ana zaidi ya miaka 25 halisi ya umri wake, ama kama anayo, kama ni mkubwa sana basi ndio hiyo, which means kwamba mwili wake bado upo katika wakati ambao anaweza akafanya mazoezi na kurejesha fitness. Ule uwezo wake, kile kipaji chake God given ni kitu ambacho anacho siku zote. And kama tukiwa kweli, Shabani Idi ni moja kati ya washambuliaji wazuri wenye natural finishing instincts. Ana uwezo wa kuchezea mpira miguuni kwake, nadhani ana finish na miguu yote miwili. So.